Najua mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na mengi yamezungumzwa na makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif. Mimi napenda niwashukuru kwanza, nawapongeza sana kwa sherehe ambazo wameziazimisha siku mbili chache zilizopita za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa kusherehekea miaka 57 tangu mapinduzi hayo, na ambayo wameyasherehekea mapinduzi hayo kwa aina ya pekee. Hongereni sana, hongera sana Mheshimiwa Rais. Hongera sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa hatua hizi nzuri ambazo mmeanza kuzichukua katika kuhakikisha mapato yanayopatikana kwa Zanzibar yanatumika katika mipango iliyo ya faida zaidi. Lakini leo nimempongeza pia Maalim Seif kwanza kwa kukubali kuwa miongoni mwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kuwa miongoni mwa serikali ya umoja. Nimempongeza sana Maalim Seif. Maalim Seif amefanya kazi na Mzee Mwinyi, baba yake na Hussein, enzi zile za chama, nafikiri unakumbuka. Na leo amekuja kufanya kazi na mtoto. Kwa hiyo experience ya Maalim Seif ni kubwa katika uongozi. Lakini nilikuwa namuuliza, namtania kidogo kusema sasa hivi mzee wangu una umri gani? Mimi nilifikira na miaka 72, 73, akanambia nina 77. Kwa hiyo atakapokuja kumaliza atakuwa na miaka 82. Kwa hiyo experience yake na ya umri wake tunaihitaji katika uongozi wa sasa. Na ndiyo maana nilimpongeza sana Maalim Seif kwa maamuzi yake. Yale ni maamuzi ya kishujaa, ni maamuzi ambayo yana mwelekeo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuwa tukiziona nchi nyingi duniani zinashindwa kwenda mbele, zinashindwa kuendelea kwa sababu ya ugomvi, na saa nyingine ugomvi unachonganishwa na watu wengine. Wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Afrika kwa ujumla wanahitaji maendeleo, na ndiyo maana nilimwambia mzee wangu Maalim Seif, wewe ni kiongozi kweli, kwa sababu uliacha interest zako ukatanguliza interest za Wazanzibari. Na nikamweleza kwamba Rais Mwinyi ninamfahamu angalau kwa miaka 20 na kitu hivi. Ninamfahamu ni mtu mwenye moyo mzuri, lakini ni mchapakazi. Na mimi nilifahamu kabisa Zanzibar ya Hussein Mwinyi itakuwa ni Zanzibar tofauti. Ni jasiri, mnyenyekevu, ana heshima, lakini ni mchapakazi. Kwa hiyo nimempongeza sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa hatua za mwanzo ambazo ameanza kuzionyesha katika utawala wake. Sasa hivi hata mapato yameanza kuongezeka, ufisadi unaanza kushughulikiwa. Kwa hiyo kila senti itakayokuwa inapatikana ya Zanzibar itatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hili nimempongeza sana Rais Mwinyi, lakini nimempongeza pia Maalim Seif kwa sababu sasa katika umoja wao, yeye Mwinyi, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, tumeanza kuona mwanga wa maendeleo.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.